Wakati dunia inaendelea na maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, bado dunia inaendelea kushuhudia matukio mbalimbali ya ukatili. Siku chache zilizopita, taarifa za kusikitisha za utingo wa basi la shule ya Starlight Pre and Primary School kumbaka na kumlawiti mtoto wa kike mwanafunzi wa miaka 6 zilisambaa. Kufuatia taarifa hiyo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amefika shuleni hapo na kuzungumza. Aidha, Dr. Gwajima ameagiza shule hiyo na shule zingine zote kuwaweka waangalizi wa kike kwenye magari ya shule.
Tukiwa kwenye wiki mbili za kupinga ukatili kwa watoto na wanawake kuanzia tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba, kwa mara nyingine tena tumejikuta tunapokea msururu wa jumbe mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali zikisema kwamba shule moja hapa Dar es Salaam inaitwa Starlight Pre and Primary School, ndo hapa tulipo. Kuna mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia, kubakwa, kulawitiwa na watoa huduma za shule hii ambao inadaiwa ni dereva pamoja na konda. Kama message hiyo ilivyosema, mmoja anajulikana kwa jina la Anko na mtoto aliyofanyiwa ukatili na miaka 6. Kwa sababu humo ndani ya school bus huyo mtoto wa miaka 6 ndio amefanyiwa ukatili na wanaume wawili watu wazima waliopewa wawaendeshe watoto. Anachukuliwa nyumbani wa kwanza, anarudishwa wa mwisho. Wakati wa kurudi gari inapaki, wanamfanyia huo unyama kwa zamu. Leo huyu, kesho yule. Tumefikia hapo. Kinachosikitisha, tangu tumeanza kupaza sauti kuhusu vitendo vya ukatili, hatulali, hatunywi maji yakatulia, baadhi bado somo halijawaingia, wanachelewa kugundua. Lakini lengo sio kugundua, lengo ni kuzuia. Hawasemi na watoto wao. Matokeo yake watoto wanakuwa na hofu, wanaona mama hayuko karibu, baba hayuko karibu. Lakini watoa huduma hizi za ulezi wa watoto na wenyewe hawasikii, wameweka pamba kwenye masikio yao kwamba jamani, watoto hawa wakija shuleni, mifumo ya ulinzi wa watoto muimarishe, mzungumze nao mnapowaagiza kwenda nyumbani hizo homework zenu za Kiswahili na Kiingereza na hesabu, hebu wekeni na maelekezo za mzazi sema na mwanao, ili hii mifumo ifanye kazi pamoja. Kwa hiyo shule hii walishaelekezwa kama walivyoelekezwa shule zingine nyingi hapa wilaya ya Kinondoni kwamba ziwe na mamatroni, lakini watu kwa sababu wanabania hela zao, wanaona hela ni tamu sana kuliko ukatili wanaofanyiwa watoto, hawataki kuweka mamatroni mpaka tuagizane, mpaka sijui tutunge sheria, mpaka tufuatiliane. Hii sio sawa. Kwa hiyo na mimi naunga mkono tamko la Mheshimiwa DC Kinondoni, wanatakiwa mamatroni kwenye haya magari kwa ulinzi wa watoto. Anayechukuliwa wa kwanza anakuwa kwenye hatari, anayeshushwa wa mwisho anakuwa kwenye hatari. Na hili sio tukio la kwanza, yako mengi. Lakini hata humo humo mashuleni ukatili unafanyika 40%, lakini mifumo huku chini tunakuja kuiona haifanyi kazi zake zinazotakiwa. Nikaelekeza kwamba sasa lazima mifumo hii ibadilike, na hapa Starlight ambapo tumekuja tunataka kuona leo leo wanaanza kutekeleza hiyo mifumo. Hivyo mtoto anakuja assembly anaimba wimbo wa taifa, alafu hata karatasi kumuuliza tu kwamba ehe, umerudije nyumbani, diary yako ikoje, mzazi kasemaje, ufanye hivyo, ule sio uwajibikaji. Lakini watoto wana maboksi yao ya maoni hapa, nimekwenda kuangalia hayafanyi kazi. Tuna kamati za wanawake, tuna kamati sijui za mtakuwa za ulinzi, tuna vikundi vya vijana, tuna waumini wa dini mbalimbali, tuna kila mtu kwenye jamii anasema mimi ni hivi nasaidia hivi. Kuna ubaya gani kuwa tunakuja hapa tunafuatilia kama watoto wametoa maoni na uchambuzi wake ni nini, nani katajwa mara nyingi, ili uchunguzi ufanyike, kwa sababu lengo sio kumuonea mtu, ila ni kuwajengea ujasiri watoto waweze kusema. Kwa hiyo natoka hapa mimi kama waziri mwenye dhamana ya maendeleo na ustawi wa jamii na makundi maalum, kabla sijaja hapa nishamuelekeza katibu mkuu wa wizara yangu, kesho wanakaa kikao. Nimepeleka barua kwa mawaziri wote wa sekta zote, ofisi ya Rais TAMISEMI, Katiba na Sheria, mambo ya ndani, kote, uchukuzi, zote zinazohusika na management ya hizi school bus, ambako pia imekuwa ni target ya hawa watoto. Wataalamu husika wakae kikao, iwe kwa Zoom, iwe ana kwa ana, watoe mapendekezo yaje kwa mawaziri husika, ili na sisi tuweze kutoa tamko la kisekta. Jamani, imetosha. Hii mifumo tutaitengeneza sisi wenyewe kadri jamii tutakavyokubaliana. Sasa sitarajii wanajamii tena Tuelekezane hili, kama ni wamiliki ya hayo mabasi na vitu kama hivyo wasitekeleze. Sasa afu tukute mtoto amefanywa vitendo vya ukatili ndani ya school bus yako. Sisi bwana tutapeleka mpaka mapendekezo ya sheria, ikibidi kurekebisha mifumo ya ulinzi wa watoto mpaka kwenye hayo mabasi. Mwongozo tulioutoa upo, lakini usipofanyiwa kazi hakuna maana yoyote. Tutapata tu watoto wamegraduate, wameharibiwa via vyao vya uzazi, wana magonjwa ya ngono, wana magonjwa yasiyotibika hivyo. Alafu mwisho wa siku wanasoma sheria wanakuja kutuhukumu sisi. Hatuko tayari. Lazima tuwatendee haki.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amesema tayari vijana hao wanaotuhumiwa kumfanyia ukatili mtoto huyo wa miaka 6 wameshakamatwa na watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Shule hii sasa wao wana mabasi manne wameniambia hapa. Kuna mabasi matano, moja sio kama limeharibika, lakini kama mabasi manne hapa mpaka timu yetu ya wilaya ilikuja kutoa elimu. Tulishatoa elimu kwa shule zetu za wilaya Kinondoni kwamba kwanza kufahamu na kutoa huduma bora kwa watoto wanaokuja kwenye shule zao. Na hapa alikuja, lakini katika mabasi yao manne ambao wanayo, mawili wameweka matron, lakini mawili wameweka vijana wa kiume. Moja wapo ndio imetokea hiyo kwa hiyo mtoto aliyotokea. Labda tu niseme kwamba sisi kwa kweli tunasimamia miongozo ambayo Mheshimiwa Waziri imetengenezwa na imeshapitishwa na serikali. Moja. Lakini cha pili, kwa hawa wamefanya hiki, tumekwisha wakamata. Tumewakamata na wamepelekwa kwenye vyombo vya sheria na wameshafikishwa mahakamani, na napozungumza sasa wako Segerea. Na tuseme tu kwa kweli itakuwa vigumu sana kwa watu kama hawa, kwa sababu watu wetu wanaofanya mambo ya uchunguzi wanajua vipengele vya kuona kwamba kwa kosa kama hili hapa dhamana hakuna, kosa kama hili kuna dhamana, kosa kama kuna dhamana. Sasa swala la hili la kesi hii hata dhamana hapana. Kwa hiyo wako Segerea na mahakama inaendelea kufanya kazi yake, na sisi kama serikali kwa kweli hatutawavumilia watu kama hawa. Wito wangu tena kwa shule zingine zote wilaya ya Kinondoni ambao bado hawajaweka matrons, waweke matrons. Sisi leo nimetoa siku 3 ili maafisa elimu wa kata, kwa sababu kila kata na kata 20, Mheshimiwa Waziri, maafisa elimu kata wote wapite kule wakiwa na wale maafisa ustawi wa jamii ambao wapo kwenye kata na maendeleo ya jamii, wakague mabasi yote ndani ya siku 3, kwa sababu kata unaweza kukuta labda ina shule labda 5, 6, 10, inawezekana ndani ya siku 3, ili tuone kila basi liwe na matron. Ambao watakuwa hawana matrons, hatua zitachukuliwa. Maana unataka kufanya biashara, fanya biashara wajali wateja wako, si kwamba unataka tu fedha alafu wateja wako huwezi kuwajali. Miongozo imetoka na Mheshimiwa Waziri, tutaisimamia hiyo, lakini ikitokea tutakukamata, tutakufikisha mahakamani na sheria ichukue mkondo wake.
Mimi ni Restituta Fiso kutoka Wasafi Media, Dar es Salaam.